Ai bana, mambo vipi? Wagwan everybody. Mimi naitwa Aisan Msela. Hii ni VOT Entertainment. Niko na moja kati ya dancers noma zaidi kwa upande wa Lake Zone, dancer msomi. Huyu ni mhitimu wa chuo kikuu cha Mtakatifu Augustine Malimbe Mwanza, lakini pia nje na kuwa na elimu hiyo anaitumia katika masuala mazima ya kudansi. Lakini ukiachana na hivyo, mkali ni mnoma sana. Ana moja ya group lake ambalo linafanya fresh likijulikana kama FBI Amazing ambalo linawakilisha pande hizi hizi za Rock City Mwanza Mwanza. Bana, mwamba anajulikana kama Festo Wiz. Nipo naye hapa kuweza kuzungumza masuala kadhaa ya kiburudani, tasnia nzima, masuala ya dancing, lakini pia anaimba bila kusahau. Yeah. Bana Festo ni aje?
Safi, inakuwaje ndugu yangu?
Good good.
Safi, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Naona niko mjengoni hapa VOT Media.
Dansa msomi. Kwanza usomi wako unakulipa kwenye dancing?
Ah, siwezi kukuelezea direct, usije watu wakaanza kukuloga. Unajua vitu kama hivyo. Lakini ukicombine dance na usomi na mifumo ambayo nimeitengeneza, ni pesa nyingi napata ambazo zinaweza zikanisaidia kwenye maisha yangu.
Yes.
Sababu vitu vingine huwezi kutaja ni kiasi gani.
Okay.
Lakini ndio hivyo, dance inalipa.
Inalipa.
Mm.
Tunajua umetokea Morogoro, lakini pia umeamua uendelee kujikita ndani ya Mwanza kufanya masuala mazima ya dancing.
Mm. Mm.
Pengine kipi hasa kilikuvutia zaidi kuamua kubaki au madili yalizidi ukaona baada ya graduation uendelee kupoa huko huko Rock City?
Hamna. Hamna. Kitu ambacho cha kwanza ambacho kilinivutia mimi zaidi ni kwamba utofauti.
Yeah.
Different. Utofauti wangu ulikuwaje? Unajua mfano hususan ukienda Dar unakutana na watu wengi sana. Kama wasanii wako wengi, kama dancers wako wengi.
Yes.
Lakini kwa upande wa Mwanza siko hivyo. Yaani mfano dancers unahesabika, nasema kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani. Nikaona hamna, kwa sababu kwa tathmini yangu ambayo nimefanya ya miaka almost 3 nikagundua Mwanza nikiamua kutengeneza engo yangu mimi ya business nakaa.
Unakaa.
Nikaamua kujipa muda.
Okay.
Kweli katika harakati zangu hizo hapa na hapa kupambana nikajikuta ndo center. Imagine watu wanatoka South Africa wanakuja Mwanza.
Unakuja Mwanza.
Lakini kwa nini hawaendi Dar?
Ziwa limekukubali.
Ziwa mbali ndio.
Bana noma, mimi nakufahamu kama dancer, lakini pia bila shaka umekuwa ukijihusisha na masuala ya muziki. Umekuwa ukiimba. Pengine kwa mtu ambaye hakufahamu, nje na shughuli hizo unajishughulisha na michongo gani mingine?
Michongo ambayo naifanya mjini hususan kuachana na kudance na kuimba, mimi na biashara yangu ndogo ndogo nafanya.
Na kwenye kodi zako unavyokuwa unazingatia ni wewe mwenyewe au una stylish?
Mimi mwenyewe lakini nachukua dukani, lakini kuna muda mwingine hivyo, unajua muda mwingine kama designer wapo, maana huwezi kusema kila kitu wewe unakuwa uko vizuri.
Unachukua tu dukani. Yeah.
Maana muda mwingine ukisema mimi kila kitu nijipendelee mimi, kuna unyama unakosa.
Kweli. Na mimi nimekufahamu muda mrefu toka huko Sauti unasoma, si ndio bwana?
Ndio.
Yes, umekuwa ukijishughulisha na michongo yako ya kudance, si ndio bwana, kwenye matukio mbalimbali na wengi wamekuwa wakifanya hivyo. Katika tasnia nzima toka ulivyoanza, ishaifika stage maybe ukasema hapa umestack kwamba maybe naacha, ukajikatia tamaa juu ya nanilia.
Hiyo ilifika. Unajua muda mwingine kwenye kila kitu unachokifanya changamoto lazima ziwepo, unaelewa?
Yes. Ndio.
Maana ilifika wakati mimi Mwanza, unajua Mwanza hata mambo ya dance class hayakuwepo. Maana hata mambo ya dance class mimi ndio nilikuja kuanza kuyazindua kwa upande wa Mwanza.
Yes.
Lakini nilipozindua siku ya kwanza dance class nikaa nafanya. Imagine sehemu ambazo naenda kufanyia event hizo za kufanyia dance class, unakuta mtu anakuomba kwa siku 80,000.
Kwa siku 80,000 ambapo unakuta umechaji 3,000 kwa kiingilio maybe.
Yeah, lakini lakini sasa kuna muda mwingine unaweka 3,000 lakini unakutana mtu anapenda sasa. Unakuta mtu amekuja na 1,000.
Yeah.
Hauwezi kumkataa kwa sababu si unajua yeye anapenda na mimi napenda. Kwa hiyo nikawa nafanya, lakini nilivyoendelea kufanya wale watu wanaona kama mimi nafaidika, lakini nikajikuta kama mimi yani nazidi kuwatangaza wenyewe, mimi napata hasara. Kwa hiyo ikafika kuna wakati fulani nikadondoka. Tia matatizo sana.
Kuna kipindi ulikuwa unafanya Rock City Mall kitu kama hicho.
Ndio.
Yeah. Saizi umesema unafanya
The Last Rock Hotel pale ipo karibu na Rock Beach, karibu na Ikulu.
kuna changamoto gani kule ambapo ilitokea maybe ukasema sasa unaachana, kwa sababu Rock City Mall tunaamini ni sehemu kubwa. Watu ni wengi sana ambapo ungekuwa unapata hata wale wa kupita pita, si unaelewa?
Ndio.
Yeah, kipi ambacho kilikufanya ukahama kule?
Sababu ya kwanza ni ile ile gharama.
Gharama.
Unajua zile sehemu walipoona naingiza watu wengi sana, tamaa zikaanza kurejea. Si unajua vitu kama hivyo, mtu anakuchaji 130,000.
Anaona mwamba anapiga maybe milioni.
Anapiga hela milioni, lakini vitu kama hivyo unakuta sio. Kwa sababu mtu anakuja anakuchaji 130,000.
Kweli.
Sasa mwisho wa siku nami nikashindwa, nikasema nipumzike nyumbani. Lakini kupumzika nyumbani, neema ya Mungu ikaniangukia, nakaa tu nashangaa simu inaita, simu ikaita. Bana we, okay, naongea na dancer msomi Festo Wiz, nikamwambia ndio nipo hapa. Kaambia bana hivi njoo tuongee.
Fika pale nikutana na meneja pale, anaitwa Samiri, niko the last rock pale, akaniambia hii sehemu yangu bana imepoa.
Yes. Mm. Yes.
Tunaweza tukakaa chini mimi nawe tukaongea, hii sehemu ukawa unaitumia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni fursa ambayo ilininyanyua, maana nilikuwa nishakata tamaa, nikasema sasa mimi tena kwenye dansi ni dili na vitu vingine basi tena.
Basi.
Umeona?
Okay. Kwa hiyo hapo ni moja kati ya jambo gumu ambalo ushawahi kulipitia, si ndio?
Ndio.
Okay. Kwa upande wa group lenu, mmekuwa mkifanya kwa muda mrefu sana FBI Amazing.
Ndio.
Changamoto pengine ni vipi ambavyo huwa vinawakumba zaidi, unasema labda ili group tena basi ni bora usimame mwenyewe kama mwenyewe?
Changamoto ni nyingi sana. Unajua mwanzoni nilipokuwa nafanya ninapofungua group la FBI, unajua vijana wengi sana.
Yeah.
Unajua kwa Mwanza, maana ilifika wakati siku nafungua FBI walikuja vijana sio chini ya 50
Kwa ajili ya kujisajili.
kujisajili.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kuna principles zangu ambazo nilikuwa nimeziweka, lakini mtu anakuja anatoboa. Unakuta mtu anakuja, lakini kumbe kuna watu walikuwa wakija bana, mimi nakuja kudance kwa Festo Wiz labda nipate umaarufu.
Mm. Mm. Mm.
Labda nikiperform na msanii fulani siku mbili tatu shwa shwa shwa.
Mm. Ushajipata.
Nikakutana na changamoto nyingine wa dada, upande hususan wa dada. Unajua wadada bana changamoto sana.
Yes.
Ukiona dada, unajua wadada wengi hata familia zao ukiwa unafanya nao kazi hizi hususan za kudance wanatemka kama wauni.
Mm. Mm.
Mimi nimewatoa vijana wengi sana hususan wadada kwa upande wa Mwanza. Wengine sasa hivi wanajipatia riziki, lakini ilichukua muda sana.
Okay, changamoto ipi ambayo ushaipata maybe kukumbana nao kwa upande wa dada, kwa sababu tunaamini wewe ndo mwenye group.
Ndio.
Maanake kuna changamoto zile ambazo zinakuja, maybe mmetoka inabidi mkadance, au maybe ni usiku ikatokea maybe wazazi wa binti wakazingua au nini, kumekuwa na mikwaruzano ipi?
Mikwazano ilikuwa mingi sana hususan kwa wazazi wa kike, wa upande wa kike.
Yeah.
Unakuta unaenda na mtoto wake, si ndio hivyo, unaenda naye kwenye show.
Lakini si anajua kuna pesa.
Pesa ipo ndio, lakini sasa unakuta anamwambia saa 4 kamili inabidi ufike nyumbani.
Yeah.
Haya show unakuta una perform saa 6, saa 5.
Yeah.
Kwa hiyo ni changamoto hiyo. Kwa hiyo hususan unakuta mzazi anasema usilale nje.
Mm.
Kwa hiyo unaingia gharama nyingi sana wewe ya kuafford, unabidi muda mwingine mtu anatumia hata nauli 30,000 kufika nyumbani.
Mm.
Unajua Mwanza ilivyo.
Kweli.
Ikiwa usiku yani huwezi kutoboa.
Daladala changamoto. Kwa mtu ambaye anaanza saa hizi dancing, mtu anasema bana, mimi nataka niingie kwenye tasnia ya kudance, ni kipi ambacho unaweza ukamshauri?
Kitu cha kwanza ambacho naweza nikamshauri mtu anayetaka kuingia kwenye dance.
Eh,
Unajua kwa kipindi ambacho tupo sisi kumekuwa kuna vitu vingi sana.
mm,
Unajua sasa hivi ukiangalia kuna mziki wa mapiano.
mm,
Maana huko TikTok pamechafuka, madensa ni wengi bana.
mm, kweli.
Mtu akiweza kunyanyua mguu, hata wewe leo hii unaweza ukaingia pale ukachapa style zako mbili na ukawa dancer.
Mm,
Lakini dancer sio kucheza mapiano.
kweli.
Maana ukija kuulizwa, mtu akaja kukuuliza, maana kabisa kwa mfuata Festo, dancer msomi kwa Festo Wiz ukamuuliza bana, wewe kwenye swala la dance kuna aina ngapi za dance?
Yeah,
Maana mimi najua kuna modern dance na tradition dance.
yeah,
Kwenye modern dance nakuja kuzungumzia kuna simple moves, kuna zile style za taratibu, umeona?
yes. Mm,
Lakini huwezi kukuta muziki unaitwa mapiano.
mm.
Kwa hiyo ile ni kitu ambacho dance ya mapiano hamna, wa dance haipo kabisa.
Kwa hiyo hamna dancing ya mapiano katika utaalamu wa aina za dancing.
Lakini sasa unajua hivi vinavuka kama misimu.
Yeah? Mm-hmm.
Yaani inatokea vile inafanyaje inatoka.
Zinatokea tu.
Kwa hiyo mapiano ilipokuja imeathiri sana swala zima la dance, kwa sababu ukiangalia hata kina Msami, angalia enzi hizo CHT, utazungumzia dance ipo, kwa sababu sasa hivi muziki wa zamani ulikuwa ni Bongo Flava.
Mm.
Kwa Bongo Flava unaona kabisa style moves za zamani zinavyopangiliwa, makomando umeona hivyo.
Mm, kina makomando. Yeah.
Maana hadi kuna zile afro dance zilikuwa zipo, lakini sasa hivi kwa sababu ya mapiano imekuja kuasili.
Sio kwamba imekuza, kwa sababu tunaona kuna mwingiliano mkubwa saa hizi kama unavyosema, madancers ni wengi. Ukiangalia mfano labda kwa Angel Nyigu, the way ambavyo anafanya. Unaona group alilonalo na kila siku kama unamfuatilia vizuri utakuta ameposti dance challenge na unakuta ni na dance ya mapiano song, unaelewa?
Yes.
Kwa mimi ninavyoona naona kama vile limeongeza soko na sio kupunguza, kwa sababu wengi wameingia na staili unakuta ni tofauti tofauti, kwa sababu wa mapiano ndo imeshika soko, maanake inabidi tu muendane nayo.
Yani, Lakini to the extent, maana kipindi cha nyuma nilikuwa naongea sana na dada yangu Angel Nyigu.
Yeah.
Alikuwa anakuambia kuna kipindi cha nyuma alienda South Africa.
Mm.
Alipofika South Africa akataka afundisha mapiano.
Mm.
Yaani alikaa kama dakika 5 akaanza kujiuliza, sasa nitawafundishaje watu ambao wanakijua hicho kitu? Kwa dakika 5 akasema hapana, mimi ni dancer.
Yeah.
Ikabidi afundishe singeli.
Eh.
Umeelewa? Yaani kuna vitu nataka kukuambia, amapiano imesaidia, lakini kuna muda inafanya kama inadumaza.
Mm. So kwamba kuna ile dancing style, kwa sababu nimekuwa nikiona hata hizo challenge kwamba unakuta kuna ile dancing ama piano ya South Africa afu kuna ya Kitanzania, unakuta the way wanavyo dance wa Tanzania kuna namna wanatofautiana.
Manake sasa kwa mfumo huo, manake wanarudi sasa kwenye ule ule mfumo wetu.
Mm.
Kwenye ile modern dance unakuta sasa hivi ukiangalia mapiano, mbona hii sio style ya mapiano?
Yeah.
Unakuta wana modify. Kwa Kwa sasa hivi unakuwa kuna ile kumodify, anachukua kitu cha zamani anakiturn.
Mm.
Kwa hiyo maana kuja kuangalia hususan amapiano wanaocheza South Africa na Bongo ni vitu viwili tofauti. Wa South wana relax, very smart, like nguvu.
Yeah. Bongo anatumia nguvu sana.
Maanake sasa yule ana force, maanake kile kitu sio amapiano, maanake anachanganya na mix.
Yeah.
Lakini ni kitu ambacho unajua kishapiga zama, maanake msimu, ni kitu ambacho kipo kwa sababu amapiano imeongeza pia connection.
Mm.
Tumeona sasa hivi wa South Africa, Mwanza hapa wanaona kama Dar es Salaam au kwa lakini kwa mtu ambaye anataka kumwambia, yani kuna kitu anachotaka kumuongezea.
Mm. Kweli. Wanaibuka sana.
Unajua kuna mtu ananisikiliza sasa hivi, anatamani ajifunze bana dancer msomi anaweza kanifundisha nini?
Of course.
Kitu cha kwanza ambacho nataka kukufundisha, yani kuna madensa wanaamini kwamba ukiingia hata TikTok, yani anacheza piano, anaamini piano ndo dance. That is not true. Piano sio dance, lakini ni miongoni mwa nini?
Mm.
Mwa dance. Kwa hiyo unaweza kucheza modern.
Mwa dance ambazo ni moja kati ya aina
Maana leo hii unaweza kucheza kuangalia mfano kuna nyimbo kama hizo za kina Jay Melody, kina nani, nyimbo ambazo zinakuwa soft.
slow motion style.
Ukiangalia kina Davido, nyimbo zao unaziona slow.
Yeah.
Ukiangalia ngoma, kwa hiyo sasa zile nyimbo bado zinahitaji zile style ambazo smooth. Kwa hiyo unapokuja leo hii inabidi ujifunze dance different, yani ujifunze dance tofauti tofauti.
Mm. Amapiano, yes, singeli.
Unachanganyia hizo modern, singeli, umeona?
Okay.
Kwa sababu ndio maana unaona sasa hivi si Tanzania, yani kwenye dance tuko chini sana. Yani hatuwezi kujisifia. Kwa sababu ukizungumzia upande wa dance mzee, lazima uzungumzie, utaanza kuzungumzia Ghana. Kwa sababu Ghana wanacheza afro dance, wanacheza pia simple moves, wanacheza na mapiano.
Yes. Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Na sasa
Kibongo bongo mnahisi mnazidiwa wapi labda?
kwenye kibongo bongo
Na mataifa kama Nigeria, Ghana.
kibongo bongo kitu cha kwanza ambacho mimi nimefanya tathmini ni kitu kimoja. Unajua kibongo bongo bana, tunaamini vitu vya watu.
Mm.
Wenzetu mfano Ghana. Ghana wana mchezo wao. Unajua Ghana originate kwenye afro dance.
Yes.
Wanacheza afro, yani smooth, wanacheza afro.
Ambao ni mziki wao.
Ni